Ladies and gentlemen, karibuni tena kwenye kipindi chako pendwa cha Inuka Umiliki. Muongoza kipindi ni mimi yule yule mama yenu, Mama JJ. Mada yetu mpya ya leo, tunaenda kuliongelea swali linalosema, je, wazijua sababu 6 Afrika zinazokwamisha vision au maono ya mtu? Narudia tena, topic yetu mpya ya leo ni swali ambalo tunaenda kuliongelea au kujiuliza sisi wenyewe linalosema, je, wazijua sababu 6 Afrika zinazokwamisha maono au vision ya mtu? Hilo ndio swali leo tunaenda kuliongelea. Sasa labda tujaribu kuangalia maono ni nini. Maono ni kitu mtu alichonacho ambacho anakiwaza na kukifikiria kuja kukitenda au anakitenda kufikia malengo yake. Hiyo ndo maana ya maono. Sasa maono kila mtu anayo. Hakuna mtu yoyote aliyezaliwa bila kukosa maono. Au maono unaweza ukaweka katika mtiririko wa ndoto. Kila mtu ana ndoto alionayo ambayo anataka kuifikia au kuitenda na kuifikia katika ukubwa au katika udogo katika maisha yake. Sasa nisiende mbali sana, twende katika kipengele chetu cha kwanza kabisa. Ni kitu gani Afrika kinachokwamisha mtu kutofika katika maono yake au vision yake? Naposema kutofika, anaweza akafika lakini kwa kustruggle sana. Anaweza akafika lakini kwa mbinde sana kukompea na continent nyingine, kwa sababu hapa mimi ni base Afrika. Naposema na base Afrika ni swala hilo unaweza ukalikuta Tanzania, ukalikuta Kenya, ukalikuta Uganda, ukalikuta Nigeria, ukalikuta Ghana, ukalikuta Congo, ukalikuta wapi, Kameruni. Hizo nchi zote za Afrika ambazo zimebase katika hiyo continent. Japokuwa tuna continent ndani ya Afrika, tuna nchi chache zenye kidogo zimebase katika Uarabuni. Kwa hiyo kidogo kuna vitu kidogo watatofautiana na sisi ambao tuko kabisa pure, ambao kama let's call ourselves yani watu wa Bantus. Yeah, sitaki nichanganye sana, lakini nikisema hivyo najaribu kuelezea tofauti, kwa sababu nikiongelea Egypt iko Afrika, nikiongelea Morocco iko Afrika. Sasa tuende katika hizi nchi ambazo wengi tunafanana tabia. Ni vitu gani vinavyokwamisha maono, vision, ndoto kutotimilika? Nitakuja swala la kwanza. Swala la kwanza ni kukatishwa tamaa. Yaani mtu ana ndoto, anaweza akawa mtoto labda ametokea kwenye familia fulani, anasema yeye anataka kuwa daktari au anataka kuwa kwamba engineer. Wanaanzaga wazazi wenyewe, wewe utawezaje kwamba haya ni maisha ya watu fulani? Kwa sababu kuna watu wengine wameshaamini maisha ya watu fulani ndio wanaostahili kwa mtoto ambaye labda anaisoma. Lakini kwa mwingine unaweza ukaambia kwamba labda kwa marafiki zako, ndugu na majamaa, wakwambia hicho kitu haiwezekani. Sorry, hicho kitu hakiwezekani kwa mtazamo wao wao. Lakini hapa tunashindwa kuelewa kitu kimoja. Mbeba ndoto au mbeba maono ni wewe. Mtu mwingine ngumu kuelewa yale maono ulio nayo. Japokuwa kuna nchi zingine tofauti, continent nyingine, wanapeana moyo au wanathamini kile kitu mtu anachojiona yeye. Umeona? Na hapa ndo kuna tofauti kubwa sana labda na Afrika. Umeona? Nitaelezea huko chini tunajua kwa sababu gani naongelea hicho kitu kwamba kukatishwa tamaa, hakuna support inayopatikana. Kwa hiyo mtu huyo asipokuwa strong enough atakata tamaa na anaweza akasema tu mimi nitakiwa niwe mtu fulani lakini sikupata support. Sasa ukishajua hivi vipengele ninavyoongelea, unatakiwa usisubiri mtu, pambana wewe mwenyewe mpaka kwenye the last minute ambayo mwenyewe utasema, you know what, I tried. Umeona? Hiyo point ya kwanza, kukatishwa tamaa. Point ya namba 2, Afrika kila mtu ana maono yake, hakuna maono ya kurithishana. Sijakataa kweli kila mtu ameweka, Mungu ameweka gift kwa mtu tofauti tofauti, kila mtu Mungu kaweka maono yake. Lakini sasa ukiangalia na mataifa ya wenzetu kidogo, nitaongelea Waarabu, nitaongelea Wahindi, nitaongelea Wazungu, kuna watu wamerithi mali za babu zao. Yaani baba alianza, baba akaja karithi, mjukuu akaja, kitukuu. Kuna watu wanarithi viwanda vya mwaka 1800. Kwa hiyo kwa maana nyingine ni mtu mmoja alikuwa na ile ndoto Akafanya yale hiyo, akasema alikuwa na hiyo ndoto au maono ya hiyo kitu, lakini akatoka hapa akamrithisha mwanae, akamrithisha mjukuu, akamrithisha mtu kitukuu. Alikuwa anafanyaje? Alikuwa anajaribu kwamba pamoja alikuwa na ndoto zote, lakini tayari alikuwa ameshaona kwamba hichi kitu ukipita nacho kitakuendeleza wewe. Kwa hiyo unakuta kila mtu anakuja anarithi. Kwa hiyo sisi wa Afrika hatunaga vitu vya mwendelezo wala hakuna vitu vya kurithi. Kila mtu ana ndoto yake, na nyinyi mmeshashuhudia hata kwenye siasa. Utakuta kwamba kuna rais amekuja amefanya kazi mpaka pale, anakuja rais mwingine tena anapalanganyua, anaanza mwanzo wake mpya. Haya, anakuja mbunge amekaa 5 years, anakuja mbunge mwingine anakuja anapalanganyua, anaanza vya kwake. Kwa hiyo hakunaga vitu ambavyo vina mwendelezo ambavyo vinaweza vikarithishana. Hii yote kutokana kila mtu ana maono yake, lakini yale maono yake anayokujaga nayo mengine yamebebwa na sababu, nitazielezea hapo chini. Kwa hiyo nimeongelea sababu ya pili. Kila mtu ana ndoto yake, hakuna mtu anayekuja kwa ndoto ya pamoja. Kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho tunarithishiana, hakuna mtu ataweza kumrithishia mwenzie. Kwa mfano Mo Dewji ni pamoja, anaonekana ni tajiri namba 1 Tanzania, lakini ukiangalia sosi yake ni kwamba kuna wazee wake, kuna mababu walifanya hivyo vitu. Kwa hiyo wewe ukienda kushindana na yule mtu alikuwa tayari kwenye hiyo business toka akiwa mdogo. Haya, nimemaliza point namba 2. Namba 3, ushirikiano. Utakuta sana hatuna ushirikiano, na hizi sababu za kutokuwa na ushirikiano nimesema namba 1, ukatishwa tamaa. Namba 2, kila mtu ana ndoto yake. Sasa kama kila mtu ana ndoto yake na kukatishwa tamaa, ushirikiano unatoka wapi? Kwa hiyo unakuta Afrika tunakosa ushirikiano, na hii inaanzia kwenye ngazi ya familia mpaka kwenye ngazi ya siasa juu kwa viongozi, kwa sababu kuna hali fulani ambayo inasababisha hivyo vitu kutokuwa na ushirikiano, na hivyo vitu nakuja katika hizi point namba hizi zilizobaki kama pointi 3, sawa. Kwa hiyo nimemaliza pointi namba 3. Nakuja kwenye point namba 4, wivu. Waafrika wengi sana tuna wivu. Yaani wivu nikimaanisha ni ule wivu mbaya sana. Nikisema wivu mbaya sana ni kwamba ni hivi kwamba kwa vile wewe una ndoto hiyo na nikihisi kama ile ndoto inakupeleka mbali, ni bora niharibu au ni bora nisikufanyie chochote kukusupport ili usifike pale. Kuna siku moja nilimuulizaga muhindi mmoja, nikasema hivi, nipe sababu ya nyinyi kuendelea kutushinda sisi hata kama labda tumeenda sehemu the same time, labda mwaka huo huo mmoja, au tumeingia yani labda let's say mimi na muhindi tunatua tunaenda Canada, tunashuka leo, lakini utakuta yule muhindi within 1 year atakuwa amenipita katika maendeleo na katika hali mbali sana. Akanambia kwamba level ya nani, how can I say it? Level ya rushwa au level ya hiyo ya hivyo vitu vya kuthaminiana tunatofautiana. Kwa mfano akanipa mfano, ni ngumu sana muhindi kumuuzia ardhi Mwafrika. Let's say nimeenda India kuniuzia mimi ardhi ni ngumu sana. Ni bora amuuzie muhindi mwenzake hata kama mimi nikimuofa hela kubwa. Lakini sisi kwa Waafrika niko lazi nimuuzie muhindi kama ameniofa hela kubwa, lakini we ndugu yangu usichukue kile kitu na nikitegemea kama wewe utazidishwa kwenye maisha. Kwa hiyo wivu unatusababishia sana. Ndipo hapo unapokuta wenzetu kama Waarabu wana vitu kama kampuni au vipi with the family. Sasa sisi inapofika kwenye swala la family tunakuwa na ile wivu, kwa nini jina lake liwe hivi? Kwa nini yeye ndo afanye hivi? Kwa nini kila siku anaambiwa yeye? Kwa nini anaitwa yeye? Sasa hii inatupolomosha, unakuta ile vision haiwezi kukua katika ukubwa, inawezekana ikamachua katika level ndogo sana. Haya, ninakuja namba 4, ubinafsi. Waafrika sisi ni wabinafsi. Naposema wabinafsi, kwa mfano mimi hapa ninaweza nikawa na maisha mazuri. Kwa hiyo nikaona mtoto wa ndugu yangu au mtoto wa rafiki yangu kwamba kuna level anaifikia. Kwa vile mimi nilikuwa mbinafsi, nataka mimi maisha yangu yawe mimi tu na mtoto wangu au na nyumba yangu mimi. Sitotaka wengine waendelee. Kwa ile hali ya ubinafsi nataka mimi nisujudie, yani kama zile roho za kitemi, roho za uchifu. Unajua chifu ni yeye kila wakati anasujudiwa. Kwa hiyo sasa kwenye familia ukisha kwamba na uwezo wa kusujudiwa, na kila mtu anakutambua wewe ndio mwenye uwezo na wewe ndio mwenye mamlaka, hutaki mwingine akupite, uko tayari kwamba wewe ubaki vile vile. Natoa mifano midogo sana. Hamjai kusikiaga zamani, sijui bado hizo tabia zinaendelea mpaka sasa hivi, mtu akitaka kujenga nyumba ya bati anauliwa, au mtu mwingine aseme hivi, napeleka hili gari likawe ambulance kijijini kwangu, lakini mtu anaweza akamharibia yule mtu kwenye mambo ya ushirikina yapo. Kwa nini fulani kaleta lile gari? Anasahau kwamba lile gari Litafaidisha wanakijiji wote. Lakini shida inakuja katika ubinafsi. Kwa nini jina la yule mtu ndio lile, yani lete gari ile kusifiwa kwako, mwingine katika ubinafsi inamchukiza. Pointi namba 5, nakuja katika kiburi cha uzima. Hichi kiburi cha uzima mara nyingi kinabebwa sana na pesa. Kiburi cha uzima kinabebwa sana na cheo. Kiburi cha uzima kinabebwa sana na elimu. Umeona? Kwa hiyo unakuta sasa pamoja wewe umeshafika maeneo fulani kutokana na hivyo vitu nilivyovitaja. Inaweza ikawa pesa, inaweza ikawa cheo, inaweza ikawa elimu. Hutaki mtu mwingine abebe ile nafasi, kwamba wewe ndo unastahili, tayari ushajihesabia haki. Kwenye kijiji kizima unatamani uwe mwenyewe daktari. Kwenye kijiji kizima unatamani wewe peke yako ndiwe mfanyabiashara mkubwa. Kwenye kijiji kizima unatamani wewe ndio usikilizwe tu, asiwe mtu yoyote, kwa sababu akitokea mtu mwingine ile pride yako itashuka, ile thamani yako itashuka. Hizi ndizo sababu zinazokwamisha sana maendeleo au maono. Watu wana maono makubwa sana, lakini kufika katika hayo malengo ndiyo kazi kubwa sana. Sasa katika vipengele zote nilizosema hapa, nini kifanyike? Maadamu wewe ukishajua ni Mwafrika, uko kwenye position ya uongozi au uko kwenye position ya familia au kwenye position yoyote, au una dream yako ambayo unataka kuifikia, cha msingi pambana kutwa. Yaani kwamba akitokea mtu shukuru Mungu, lakini hatuna tamaduni ya kupewa sapoti. Hakuna tamaduni ya kuona kama wazungu, yani wakiona mtu mmoja. Let's say, let me give you an example in America. They are calling Greater America kwa sababu gani? Marekani ukiwa mtu wa sports watakubeba. Ukiwa genius watakuchukua. Yani when you have something, yani they will let you in, na vile vile watakutumia katika kile kitu ulicho nacho, and they are going to proud kwa kile kitu ambacho unakitumia. Sasa is the vice versa kwa Afrika. Unapokuwa katika hali ya kutengeneza kitu fulani, ndipo pale utapigwa mawe, utauawa, utafanywa kila njia ya kukatisha tamaa. Na hii kitu mtakuwa mnaona hata hao walioachieve wakiwasimulieni au wengine mliwaona. Tumewaona kina Diamond walikuwa labda wanatukana, wanafanywa nini, lakini hawakukata tamaa. Umeona kuna watu wengi hata viongozi, na hii sio katika, hata kwenye viongozi wa dini hakuna sehemu iliyokuwa safi. Ukienda huko kwenye mashendo kumejaa mambo hayo, ukienda huko kwa mapadri na wachungaji mambo hayo yapo. Maadamu mchungaji fulani anasifika, anajulikana, maadamu shehe huyu kwamba kuna watu wanamsikiliza, basi linakuwa ni zongo tu linapigwa hapo, hakuna kinachobebwa katika uzuri. Umeona? Kwa hiyo hakuna sehemu iliyokuwa salama kwa Afrika. Ukiingia kwenye ngazi ya siasa mnaona kuna watu wanaingia majela, kuna watu wanapigwa, kuna watu wanafanywa nini kwa ajili ya kile kitu walichokibeba wao. Ukiwa mfanya biashara, yani kuna vitu vingi unakwamisha, whether kwenye banki au kwenye sehemu yoyote, umeona? Kwa hiyo I believe generation inavyozidi kuendelea, hii hali ya tulio nayo ambayo inakwamisha, naona another generation watakuja kuchange. Lakini kabla hiyo another generation ambayo tunaisubiria sisi, mimi na wewe tuanze hii mambo ya kwa ubinafsi, kwa vile wewe umeshika unacho, au kuwa na wivu sio kuwa na sababu, kwamba you have to understand Afrika ikiendelea is all nation, nchi ikiendelea is all nation, familia yako ikiendelea, kwamba kuna shida nyingi, kwamba usitegemewe mtu mmoja, huyu akifanikiwa, yule akifanikiwa, yule akifanikiwa, mambo yote yanakuwa marahisi kwenye kuuguza, kwenye kuuzika, kwenye sherehe, mambo yanakuwa mazuri. Lakini unapokuwa mselfish, mzigo unabakia kwako, alafu mtu akifa familia inabaki pale pale katika umaskini. Lakini ukiangalia kama wenzetu Wahindi, Waarabu, Wazungu, generation to generation wako pale. Huyu mtu akiachiwa ofisi kama ni waziri mkuu, anayekuja anaendelea na ule mwendelezo na anajazia na ya kwake. Au kama ni rais ameingia kwenye nchi, ataanzia pale alipoachia na ataendeleza na ya kwake, atazidi kuwa. Lakini sisi kila siku tunaharibu kwa ajili ya mambo yetu sisi yaliyobebeshwa na hizi tabia nilizozisema, kukatishwa tamaa, kila mtu ana ndoto yake, umeona hakuna ushirikiano, wivu, ubinafsi na majivuno ambayo ni kiburi cha uzima. Sasa we kijana, pambana hata kama hakuna sapoti. Ewe mama, pambana hata kama hakuna sapoti. Ewe baba, pambana hata kama hakuna sapoti. Na wewe mwanafunzi, usikatishwe na mtu tamaa yoyote, kwa sababu kwenye bidii Mungu waga anajitokeza.
Kwa sababu hata tunaona kuna watu kama akina marais, akina Nyerere, akina Magufuli walisoma kwenye sehemu ya shida sana, lakini mwisho wa siku wakaja kuwa marais wa nchi. Kwa hiyo hata na wewe unaweza, japokuwa ni mtoto wa mkulima, japokuwa wewe ni mtoto wa maskini, japokuwa wewe unatoka sehemu za umaskini, lakini bado utaweza. Simama na ndoto yako na wala usikatishwe tamaa. Jamani, mimi nasema asanteni sana kwa kunisikiliza, nasema asanteni sana kwa kuendelea kuwatch video ambazo kila weekend nazitoa, na washukuruni sana kwa kuendelea kwa kunipa support. Ila swala la leo, hebu jaribu kusambaza hii video katika hayo magrupu ya vijana, wasikate tamaa na hizi tabia tulizo nazo Afrika. Na bila kusahau kulike, kusubscribe na kushare, muona, na kucomment. Na cha mwisho kabisa, una wazo, una nyongeza, una maoni, una maswali, drop hapo chini nasi tutapata kuyajibu. Jamani, asanteni sana, bye.